Kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Geita Dr. Hippolytus Msimbe anasema walimpokea mgonjwa huyo Oktoba 30 akitokea hospitali ya wilaya ya Nyang'hwale akiwa katika hali mbaya, wakampatia matibabu ambapo baada ya matibabu ya awali wakampatia rufaa ya kwenda hospitali ya rufaa ya Mwanza.
Kuja akiwa na complain ya kwamba ameng'atwa na mnyama, ameng'atwa na fisi. Tukampokea katika idara ya dharura. Baada ya kumpokea katika idara ya dharura akapatiwa matibabu, ambapo huyu mgonjwa alikuwa amejeruhiwa katika mkono wa kushoto, ikiwa ameliwa mkono wa kushoto kwenye kiganja, pamoja pia alikuwa amejeruhiwa katika kiwiko na pia katika mguu wake, na katika mguu pia alikuwa amejeruhiwa. Kwa hiyo tukampa matibabu, huduma ya kwanza pale katika idara ya dharura, pia tukamlaza wodini ambapo aliendelea na matibabu wodini, lakini kutokana na majeraha yake tukampatia rufaa kwenda Bugando kwa ajili ya matibabu zaidi.
Itakumbukwa kuwa miezi 7 iliyopita kikosi cha waganga wa jadi kutoka mkoani Shinyanga kilifika wilayani humo na kufanya operesheni maalum kwa ajili ya kumaliza fisi hao, ambapo walifanikiwa kuua fisi zaidi ya 58 ambao walikuwa wakivamia na kupoteza maisha ya watoto kwa wakubwa na kupelekea watu kuishi kwa wasiwasi. Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.